Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, "Nabii, tunaomba utuelekeze." Mwingine anasema nimeona maono, mwingine anasema nimeota ndoto, lakini anachanganya. Ukimsikiliza vizuri unagundua haya ni maono, na ukimsikiliza pia unajua hii ni ndoto. Sasa leo hii nataka niweke tofauti kati ya ndoto na maono. Vitu hivi ni kweli vinaweza vikafanana, lakini vinatofautiana kulingana na Mungu anavyowasilisha ujumbe kwa mtu huyo. Cha kwanza, kuna kitu kinaitwa ndoto. Ndoto ni picha na sauti ambayo humfika mtu akiwa amelala usingizi kabisa. Ili ndoto iwe ndoto yenyewe huwa imeumbwa na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, utaona picha ya hiyo ndoto. Maanake unaweza ukaona hichi ni kikombe, unaweza ukaona huu ni mti. Lakini kitu cha pili, ile ndoto huwa inaambatana na sauti. Kwa hiyo kuna sauti inaweza kuwa ni conversation, watu wanazungumza, huenda ikawa ni sauti ya mtu au Mungu anakusemesha. Lakini cha mwisho lazima ibebwe na eneo husika. Kwa hiyo unaweza ukawa umeona kweli picha ya kikombe, ila umekiona wapi? Umekiona kwenye maji. Maana yake pale tunaanza kuona lile eneo ni kwenye maji. Kwa hiyo lazima vitu hivi vitatu ndio vinavyokamilisha utimilifu wa ndoto. Lakini maono yenyewe ni ufunuo ambao mtu anapewa akiwa macho katika hali ya mawazo. Kwa hiyo unaweza ukawa uko macho kabisa, hujalala, uko kwenye maombi, uko umekaa mahali, unaanza kufunuliwa, kuonyeshwa kitu ambacho yamkini kinakuja au kitatokea, na unakiona kabisa kwa macho yako. Cha kuzingatia ni kwamba unakuwa haujalala. Hiyo ndio tunasema maono. Maana yake kitu kinachoonekana kwa ufunuo wa kimungu kwenye ulimwengu wa roho, lakini unakuwa uko macho kabisa, unaendelea na majukumu yako, unaletewa kitu ambacho mawazo yako hayajawaza vizuri, lakini chenyewe unakiona. Ukitaka kuchukua mfano mzuri kabisa kwenye Biblia ambao mtu aliona maono, utamchukua Petro. Kwenye Biblia ukisoma kwenye Matendo utaona Petro alikuwa juu ya dari, amekaa pale anaomba, alafu akaona shuka inashuka, yani shuka inashushwa kutoka juu mbinguni. Alafu Petro akashangaa kuyaona maono yale. Inamaanisha ilikuwa ni kitu anachokitazama na anakiona. Ila ndoto zenyewe sasa ni hawa kina Danieli, ni hawa kina Farao, ni hawa kina Yusufu. Hao ndo walikuwa wanaota ndoto wakilala usingizi, alafu kile wanachokiota ndo tunakiita ndoto. Sasa tofauti iliyopo kati ya ndoto na maono, ndoto zinahitaji kutafsiriwa. Unapoota tu ndoto lazima uende kwenye tafsiri. Lakini maono yenyewe huwa ni dhahiri, yani ni kitu ambacho Mungu anakuonyesha. Na kwenye maono pia kuna matabaka mawili. Kuna maono ambayo tunaita vision, yani mtu anachokiwaza. Kwa mfano tunaweza kukuuliza, director wangu una maono gani? Director atasema maono yangu nataka kuwa director mkubwa, maono yake. Lakini kuna maono yale ambayo ni ya kiroho, unakaa tu mahali alafu unaletewa picha fulani ya kijijini au kuiwaza, unaletewa vazi fulani ulikuwa umelisahau, lakini linafunuliwa kwa wakati ule. Kwa hiyo vinaanza kutofautiana. Ndio maana Yoeli 2:28 yeye anasemaje Yoeli?
Hata itakuwa baada ya hayo,
Hata itakuwa baada ya hayo,
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
nitamimina roho yangu juu yao.
Na wana wenu waume kwa wake,
Angalia cha kwanza anasema wana wenu waume kwa wake, inamaanisha kwa wote watafanyaje? Watatabiri. Alafu anasemaje tena?
Wazee wenu wataota ndoto,
Wazee wenu ndio watakaoota ndoto. Alafu
na vijana wenu wataona maono.
na vijana wenu wataona maono. Sikiliza vizuri ili andiko, ukitaka kusoma sasa utaona kwa nini kuna matabaka hapa, kwa nini wazee ndio waote ndoto. Unajua mzee maana yake amefika kwenye umri wa kupumzika, hana nguvu tena. Maana yake anahitaji chochote atakachokiona atafsiriwe, asaidiwe. Kazi hawezi kufanya tena, biashara hawezi kufanya tena, amezeeka. Kwa hiyo kuna watu wa kumsaidia. Ndio maana huyu mtu anatakiwa awe na ndoto. Lakini kijana yeyote au wa kike wa kiume, Biblia inasema anatakiwa awe na maono. Maono ni nini? Uende utimize kile ambacho unataka. Unataka kuwa mfanyabiashara, unataka kuwa mtumishi wa Mungu. Ndio maana hata Biblia inasema mtukuze Muumba siku za ujana wako.
Hakika.
Inamaanisha hizi siku ndizo siku ambazo zimebeba maono ya mtu. Na maono ya mtu huwa yanatendeka wakati akiwa na nguvu, akiwa kijana. Lakini kuna tabaka la wana, anasema wana wa kike na wa kiume watatabiri. Inamaanisha Swala la kutabiri ni la kila mtu. Wewe unaweza kutabiri, mimi naweza kutabiri, ni la kwetu wetu sote.